Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu wabarik wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, tukiwa tunaendelea katika darsa yetu, lakini kadhalika tunakwenda kutazama faida ya tatu ambayo biidhnillah tabaraka wa taala inayopatikana kwa mtu ambaye anaposhiriki katika sala zima la tendo la ndoa na hasa akashiriki kikamilifu na mambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Na hasa nitakwenda katika faida ambayo taudu ila jismi almar'a, inayorejea faida hiyo katika mwili wa mwanamke na akapata neema na faraja kubwa kutokana na faida hiyo kwa kule kushiriki katika tendo lilokidhi haja, tendo lilokidhi mahitaji biidhnillah tabaraka wa taala, na mambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema idha jamaa ahdukum imra'atahu fala yatanaha hatta taqdiya hajataha kama yuhibbu an yaqdiya hajatahu. Anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama, yoyote katika nyinyi wanamume pale ambapo anapokuwa katika tendo la ndoa akiwa na mkewe, kisha yeye akawa amefika katika mustawa na kiwango kinachotakiwa, fala yatanaha, basi isifikie mahala akawa kachoka, isifikie mahala akashindwa tena. Kwa nini? Hatta taqdiya hajataha kama yuhibbu an yaqdiya hajatahu, mpaka naye mkewe naye akidhi haja zake kama jinsi ambavyo mume naye anatamani na anataraji kukidhi haja zake, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Maana yake masala ya kubabaisha babaisha, masala ya kugusagusa hayatakiwi, lazima utulie vizuri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Sasa twende tukatazame faida ya tatu miongoni mwa faida 10 ambazo zinazopatikana kwa mwanadamu anaposhiriki katika suala zima la tendo la ndoa biidhnillah tabaraka wa taala, na kadhalika iwe ni sehemu bora ya kumnusuru, kumlinda na kumwondoshea athari na maradhi ya aina mbalimbali yule ambaye atakayeshiriki tendo hilo kikamilifu biidhnillah tabaraka wa taala. Faida ya tatu tunasema wiqayatu nisai min sirtani unuqi rahmi. Faida ya tatu ni kumlinda mwanamama kutokana na maradhi au hatari ya kusibiwa na kansa ya shingo la kizazi. Maana yake mwanamke ambaye anayeshiriki sana tendo la ndoa, tena anashiriki tendo hilo kwa taratibu zilizo sahihi, tena katika usawa ambao uliokuwa bora, mwanamke huyu ana nafasi bora mno ya kuweza kunusurika kutokana na athari na hatari na maradhi ambayo yanaweza kushambulia katika sehemu ya shingo ya kizazi ya mwanamama huyu. Tunasema kama huwa maarufu alana, kama jinsi ambavyo sasa hivi inafahamika, fa inna sirtana unuqi rahmi najim, hakika mara kadhaa imefahamika na kutambulika katika nyakati za sasa ya kwamba kansa ya shingo la kizazi ni jambo ambalo linakuwa sana, ni jambo ambalo limeenea sana, ni jambo ambalo linatokea, na hasa sababu zake kwa mujibu wa duru za kidaktari tunasema zinatokea an fairusi lwarmi lhilmiyi albashari, ni kwa sababu ya kupatikana baadhi ya virusi hatari, virusi ambavyo vinavyokwenda.
Kukaa katika sehemu ya kizazi cha mwanamama, lakini hasa hasa ni katika virusi ambavyo ni hatari sana katika sehemu ya unuqur rahmi, katika shingo la kizazi cha huyu mwanamama. Walakin indama tatamattau nisau biljimai yatasaqatu juz'un kabirun min khalaya unuqi rahmi alqadima, lakini tafiti zimebaini na zikatambua na zikajulisha jamii biidhnillah tabaraka wa taala yale ambayo yanakwenda sambamba na maelekezo ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama. Tafiti zimebaini zikabainisha zikasema tafiti hizo ya kwamba indama tatamattau almar'atu biljimai, wakati mwanamke ambaye anapofika vizuri katika kiwango kinachotosha akiwa katikati au ndani ya tendo la ndoa, naye akafika katika kitu kinachoitwa al-awrijazim, maana yake akafika pale panapotakiwa kufika, ni katika jambo ambalo yatasaqatu juz'un kabirun min khalaya unqi rahmi alqadima. Kwa mazingira kama hayo, mwanamama hutoa kwa kiwango kikubwa mno baadhi ya chembe chembe zilizogandamana katika sehemu ya shingo la kizazi, lakini chembe chembe ambazo zilizokaa kwa muda mrefu katika sehemu ya unuqur rahmi, katika sehemu ya shingo la kizazi. Kwa hivyo basi tunarejea pale pale katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad, idha jamaa ahdukum imra'atahu hatta ahadukum imra'atahu fala yatanaha hatta taqdiya hajataha kama yuhibbu an yaqdiya hajatahu, ya kwamba mmoja wenu anapokuwa na mkewe basi asiwe ni mtu anayebabaisha babaisha, lazima atulie vizuri, lazima awe sawasawa, lazima kadhalika taratibu la jambo hilo zifatwe vizuri, ili kadhalika na mwanamama huyo aweze kufika mahala panapohitajika, kama jinsi ambavyo huyu mwanamume yeye anatamani na kutaraji kufika mahala panapohitajika. Nini sababu ya Mtume kumtaka mwanamke naye aweze kufika mahala panapohitajika? Sababu kubwa ni kama ifuatayo. Tunasema indama tatamattau nisau biljimai, mwanamke pindi ambapo anapofika katika kiwango kinachohitajika katika swala zima lile la tendo la ndoa, natija ni nini inayopatikana kwa mwanamama kufika katika hali ya namna hiyo, ili kadhalika tuweze kuona faida kubwa inayopatikana katika swala zima la tendo la ndoa. Tunasema natija ya mwanamama kufika pale panapohitajika, yatasaqatu juz'un kabirun min khalaya unqi rahmi alqadima. Tunasema mwili wa mwanamama huwa unaondosha katika mwili wake chembe chembe zilizokuwa nyingi mno, ambazo chembe chembe hizo zimekaa kwa muda mrefu katika sehemu ya shingo la kizazi la mwanamama. Wabadala minha tantaju khalayan jadidatan wa shaba, na badala yake Allah tabaraka wa taala hujalia kwa kupitia tendo lile ambalo limeondosha khalaya nyingi zilizokufa, basi huzaliwa chembe chembe zingine tena ambazo zilizokuwa na nguvu na zilizo madhubuti, tena chembe chembe ambazo tunasema namna zilivyo chembe chembe hizo, wallati takunu muqawamatuha lilisabati bilfairus, ambayo imefahamika na kujulikana na kutambulika ya kwamba chembe chembe hizi mpya ambazo zinazoweza kuzalishwa katika sehemu ya shingo la kizazi cha huyu mwanamama zina uwezo mkubwa wa kupambana na viini au vimelea ambavyo kwavyo vinaweza kusababisha upatikanaji wa kansa ya kizazi. Kwa mazingira kama haya, katika mazingira kama haya, hivyo tunasema kwa mwanamama pindi ambapo anaposhiriki katika suala zima la tendo la ndoa, basi huyu mwanamama anatengeneza kinga iliyokuwa bora itakayomnusuru kutopata maradhi ya sirtanu unuqi rahmi, kwa maana kansa ya shingo la kizazi biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, wallati takunu muqawamatuha lilisabati bilfairus wa akbara ma bikathirin min alkhalaya alqadima. Na tunasema kwa hali ya namna hiyo, zile chembe chembe mpya zilizozaliwa zina uwezo mkubwa wa kupambana na athari na hatari, na zina uwezo mkubwa wa kupambana na vimelea hatari ambavyo vinaweza kusababisha Upatikanaji wa kansa katika sehemu ya shingo la kizazi zina uwezo mkubwa zaidi ukilinganisha na baadhi ya chembe chembe zilizo katika sehemu ya shingo la kizazi cha mwanamama ambazo zimekaa kwa muda mrefu, zinapoteza uwezo wake, zinapoteza nguvu zake, zinapoteza uwezo wa kupambana na kansa au vimelea ambavyo vinaweza kusababisha uwepo au upatikanaji wa kansa ya kizazi kwa huyu mwanamama. Hii ni faida ya tatu miongoni mwa faida bora ambazo lau kama mwanadamu na hasa mwanamama hapa kama atashiriki katika suala hili, Allah tabaraka wa taala atakwenda kumnusuru na kumuondoshea athari ya uwezekano wa kupatikana kwake maradhi ya kansa ya shingo la kizazi bihurmatillah tabaraka wa taala. Bila shaka amesema kweli kiongozi wa umma, amesema kweli Bwana Mtume Muhammadin pale ambapo aliposema idha jamaa ahdukum imra'atahu fala yatanaa, pindi mmoja wenu anapokuwa na mkewe, epuka sana suala la kubabaisha babaisha. Ikiwa kama wewe mwanamama una tatizo hili ya kwamba ukiwa katika suala hili hauhisi ladha, hauna faraja, hauna amani katika suala hili, twende sambamba katika kuziona fawaid zijazo biidhnillah tabaraka wa taala, huenda ukapata njia iliyo salama, iliyo sahihi, iliyo bora, yenye neema, yenye faraja kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, ambayo itakayokufanya kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, katika faida hii usikose kufuatilia faida ya nne na kuendelea. Lengo ni kukamilisha faida zote 10, na lau utazijua inawezekana ukawa katika hali iliyokuwa bora. Bil asafi shadid, lakini kwa masikitiko makubwa, baadhi ya wanamume sala hili kwao limekuwa gumu, na baadhi ya wanawake sala hili kwao limekuwa la kubabaisha sana, labda kutokana na mashakili ya aina kadha wa kadha. Biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, fanya jitihad upate dawa 14 zilizoelezwa kwa mujibu wa mtume wetu Muhammadin, zilizotengenezwa kitu kinachoitwa hulwa, ambayo ni mujarrab katika kuondosha athari na mashaka haya, lakini kadhalika kulifanya tendo ambalo wewe unashiriki na mumeo au wewe unashiriki na mkeo liwe ni lenye furaha, lenye amani, lenye ladha, tendo ambalo kila mmoja ataridhisha tarfu al-akhar, atamridhisha mwenzake, na jambo litakuwa katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, tukutane katika darasa lijalo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.